Baada ya kulipindua jiji la Dar es Salaam kwa mkutano mfululizo wa Injili na wengi kuokolewa, kuponywa na kupokea miujiza yao bure kabisa.
Natokea Tunduru mjini. Hayawi hayawi yamekuwa. Leo tumekuja wote kwa miaka mingi, leo ndio tumekuja wote. Kwa hiyo naishukuru Harvest, imefanya kazi kubwa sana sana. Naongea kutoka vilindi vya moyo wangu, Harvest imefanya kazi kubwa sana. Yaani mpaka nakuja na wife hapa mahali sijaamini kabisa. Nilikuwa naona kama miujiza hivi, lakini nasema Harvest imemaliza kumbe. Jina la Bwana libarikiwe.
Iko wapi? Iko wapi wife?
Asante kwa mafundisho mazuri ya Askofu Robert. Asante sana baba. Asante sana.
Mhubiri wa kimataifa Bishop Robert sasa anaelekeza majeshi ya Bwana kule kanda ya Ziwa, yani Karagwe, katika kongamano kubwa. Wakati wetu sasa, wakati wa kumpiga yule mwovu, wakati wa kukombolewa na kuwekwa huru. Ndiyo, ni siku 7 ama wiki ya kushindana na jeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tumepewa kuwashinda. Ndiyo, Bishop Robert wa Kanani Bible Church ana furaha kubwa kukukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la kimataifa la kitumishi ambalo litafanyika Karagwe Kishao mwezi wa 6 ama Juni, kuanzia Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 6 2026 mpaka Jumapili tarehe 28 mwezi wa 6 2026. Yani ni siku 7 mfululizo. Njoo, ni siku za kuongezwa sana, siku za kuunganishwa na Roho Mtakatifu kwa nia, matendo na roho moja. Njoo nawe utapokea uwezo wa kushinda yule mwovu shetani.
Kutane kongamano Karagwe. Linaanza tarehe 22 mwezi ujao mpaka tarehe 28 mwezi ujao. Zitakuwa ni siku 7 za kushindana na wakuu wa giza.
Makongamano haya ambayo hufanyika mara mbili kwa mwaka yamekuwa msaada mkubwa kwa wengi ulimwenguni kote, kwani maelfu wamepokea miujiza yao bure kabisa mara tu baada ya kufika katika makongamano haya. Na haya ni baadhi tu ya matendo makuu aliyoyafanya Yesu katika makongamano hayo, ambapo wengi wamepokea miujiza yao bure bila gharama yoyote.
Na kwa kuwa nimekuwa nikiongea na baba bila kufahamiana, bila kujitambulisha, siku nilikuja nikajitambulisha hapa na nikamwambia mniombee na kwenda kuchukua ubunge. Na kweli nimekwenda nikashinda kura za maoni na Mungu amenipa ubunge.
Mwili wote nilivimba, yalikuwa yanatoka maji na vipele, nilikuwa sivai hata nguo. Nilikuwa najikunia kijiti.
Kwa muda gani?
Nilikuwa najikunia kijiti mwili wote kukunya na kucha zilikuwa zinasagika zenyewe.
Kwa muda gani?
Lakini Mungu kaniponya hapo. Miguu hii inavimba hata kuvimba.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Sasa nimesikia kifua chepesi.
Uko free.
Kifua chepesi maana nilikuwa kama nimebeba mzigo mzito huku kifuani.
Jamani, piga makofi na vigelegele.
Kulikuwa kuna vichomi hapa. Hivi navyosema maziwa yanauma. Wananipa mimba bandia, nahangaika, watoto wanahangaika.
Amen.
Oh.
Ulikuwa na mimba bandia?
Wananipa mimba bandia. Nahisi kama nina mimba mpaka naenda hospitalini. Halafu anayenichezea ananiambia una mimba, unataka kuzaa. Mimba inatugwa, tumbo inakuwa kubwa, alafu kuna kuwepo na vitu vinacheza tumboni. Nisaidie!
Sikiliza. Pole, pole.
Nisaidie!
Katika siku hizo mambo yatakuwa ni bambam kule Karagwe Kishao. Nguvu ya Mungu na utukufu wake utapakalia. Yani pale uweponi mwake Yesu hapatoshi. Watu wote mnakaribishwa.